Kinachoendelea Mashariki ya Kati muda huu, tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limesema kwamba lenyewe halipigani vita na watu wa Lebanoni, bali linapigana na kundi la Hezbollah. Msemaji wa jeshi la Israeli IDF Daniel Hagari amezungumzia kifo cha Hassani mara tu baada ya kundi la Hezbollah kuthibitisha kifo cha kiongozi wao. Hagari ameeleza kwamba Hassani ni miongoni mwa makamanda ambao ni maadui wakubwa sana na nchi ya Israeli. Amesema kwamba Hassani aliuawa katika shambulio sahihi ambalo lilitekelezwa na jeshi la anga la Israeli siku ya Ijumaa. Jeshi la Israeli kwa sasa linashambulia miundombinu ya Hezbollah nchini Lebanoni, Hagari amesema. Pia ameongeza kuwa kusema jeshi hilo lipo katika tahadhari ya kiwango cha juu kabisa wakati wote. Amesema kwamba hatupigani vita na vita havipo kwa watu wa Lebanoni, bali tunapigana na Hezbollah. Ameongeza kuwa mikusanyiko katika mji ya Israeli, Tel Aviv pamoja na maeneo mengine kwa sasa ni watu wasiopungua 1000. Na wakati pia hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Wizara ya Uchukuzi ya Lebanoni imeambia ndege za Irani isiingie kwenye anga yake baada ya Israeli kuonya udhibiti wa usafiri wa anga huko Beiruti kwamba itatumia nguvu ikiwa ndege hiyo itatua, kulingana na shirika la habari la Reuters. Chanzo cha wizara hiyo kimesema kwamba hakijabainika ni kwa nini kulikuwa kwenye ndege hiyo. Kipaumbele anasema ni maisha ya watu, chanzo hicho kimeongeza. Onyo hilo linawadia baada ya jeshi la Israeli kusema kuwa limemuua Hassani siku ya juzi, kiongozi wa Hezbollah. Kundi hilo pia limepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa Irani kifedha pamoja na kijeshi kwa miaka mingi na linashirikiana na Hamas pia. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeonya kwamba mashirika ya ndege kuepuka anga ya Lebanoni pamoja na Israeli kwa kipindi cha mwezi mmoja. Shirika la usalama wa anga wa Umoja wa Ulaya EASA imetoa pendekezo rasmi kutofanya kazi ndani ya anga Lebanoni pamoja na Israeli katika viwango vyote vya ndege kwa muda hadi tarehe 31. EAS inaendelea kufuatilia kwa karibu kabisa hali hiyo na nia na madhumuni ni kama kuna ongezeko au kupungua kwa hatari uendeshaji wa ndege kwa kupitia EU kutokana na mabadiliko ya tishio.